Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Karibu sana mtazamaji wa kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, ikiwa leo ni siku ya Jumapili, siku iliyojaa baraka tele za Mungu. Ninaamini popote pale ulipo unaendelea vizuri na unaendelea kumtukuza Mungu na Mungu anaendelea kuwa mwema katika maisha yako. Karibu sana kwa wakati huu, tuungane kwa pamoja katika kipindi hiki. Mimi naitwa Grace Mbise na nitakuwa na mtumishi wa Mungu Ezekiel Charles ambaye tutazungumzia kuhusiana na kumtegemea Mungu kila uendako. Wapi unakoenda, kwa nini umtegemee Mungu, faida za kumtegemea Mungu basi utazijua hapa hapa. Lakini kabla basi ya kuanza kujadili mada hii, niweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu aweze kufungua kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana ndugu mtangazaji.
Karibu sana kwa dakika moja tuweze kufungua kipindi hiki kwa maombi.
Mungu uishie milele, uliyekuweko mwanzo na utakayekuweko mwisho, hata mahali hapa upo na kwa ajili ya maisha yetu na Watanzania kwa ujumla upo. Karibu tena Mungu wetu, uanze nasi na uhitimishe nasi kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina. Karibu sana mtumishi wa Mungu, na moja kwa moja sasa tuelekee katika mada yetu ambayo inasema kumtegemea Mungu kila uendako. Kumtegemea Mungu kila uendako. Kwanza tunaposema kumtegemea Mungu kila uendako, basi tunamaanisha nini hasa katika mada hiyo?
Tunapokuwa tunaangalia kumtegemea Mungu kule kila uendako, tunakuwa tunajitahidi kuangalia kuwa katika maisha ya mwanadamu tunahitaji kujua kwamba ni nani aliyetuanzishia maisha. Ni nani aliyetuanzishia maisha? Na tukishafahamu kuwa fulani alituanzishia maisha, hivyo inatubidi sasa kumtegemea. Ndio maana tunasema kumtegemea Mungu kila kule uendako. Tunajua Mungu ndio alianza. Na alipoanza, ukisoma Mwanzo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 26, anasema, akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kumbe hatukuwepo sisi, ila yeye alionelea tuwepo. Kama alionelea si tuwepo, ana nguvu na anaweza tupeleka yeye ahitajiko kutupeleka. Ndio hivyo ndugu mtangazaji.
Na kwa kweli katika dunia ya sasa hivi ni asilimia zote watu wanamtegemea Mungu katika kila hatua.
Ndio maana kwa kizazi hiki tulichonacho nasema imekuwa ni changamoto kumtarajia Mungu katika maisha ya kila mtu. Kila mtu amekuja na mtazamo wake. Umeona? Kwa hiyo ndio maana tunajitahidi kusema kwamba kumtegemea Mungu, lakini hii inatokea tu, lakini ukweli ukitaka kujua kwamba mtu anamhitaji Mungu ni pale wakati wa changamoto. Hapo unajua kwamba na kweli kila mtu anamhitaji Mungu.
Nini kinachangia hasa sasa watu wanakuwa wanaenda tofauti na maandiko, tofauti na Biblia, tofauti na vile ambavyo Mungu yeye anataka watu waenende?
Moja ya vitu vinavyopelekea ni huruka ya maisha. Wajua katika utafutaji mtu anaweza akaanza hata na Mungu, lakini kula anakoelekea kutokana na mwingiliano wa watu wanaokutana nao na mtazamo wa mawazo wanaoshare, unajikuta mtu amehama katika njia kumtarajia Mungu na ameanza kuamini baadhi ya vitu. Ndio hivyo ndugu mtangazaji,
Haya, tukija kwenye mali na utajiri, vinachangia vipi watu kushindwa kwenda katika njia moja na Mungu?
mali na utajiri. Unajua asili ya Mungu ni mafanikio, kwanza nikwambie. Sasa na mwanadamu naye anapokuja duniani, hatua ya kwanza anawaza kufanikiwa. Katika neno lile kufanikiwa, anaanza kuchakata sasa, nipateje mali, nipateje mali. Katika utafutaji wa mali, nadhani hapa napo ndipo kuko na changamoto kubwa, kwa sababu mimi nikiwa na maisha ya chini sana nitaumia mimi binafsi. Kwa nitahakikisha angalau natoka. Katika kutoka kule ninaweza nikajikuta hata muda niliokuwa nautumia kwenda kanisani nimeweka pembeni. Ule muda ambao nilikuwa nautumia wakati mwingine kuomba Mungu anijalie ninauweka pembeni. Kwa unajua kwamba mali inaweza chukua nafasi ya kumuumiza mtu katika safari ya kumtegemea Mungu.
Biblia inasema kwamba kuna andiko linasema ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuuona ufalme wa mbinguni. Sasa hii inahusiana vipi sasa na masuala ya kumtegemea Mungu kila uendako? Kwa sababu tunajua yeye mwenyewe anasema fedha na dhahabu ni mali yangu.
Okay, sawa. Asante ndugu mtangazaji. Unajua wakati lile andiko si kwamba Yesu alikuwa na kesi ya kuwazuia kwamba matajiri wasione ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Na si kwamba alitoa chance kwamba maskini tu ndio ana nafasi ya kumwona nani? Mungu. Hapana. Isipokuwa aliangalia mfumo wa maisha ya mtu tajiri, jinsi yalivyo na changamoto, jinsi yalivyo na msukosuko, yanaweza pelekea huyu mtu ajikute yuko nje na nani? Na Mungu. Na ni jambo tu la kufikiria tu, hata kwa maisha tu ya kawaida. Unajua mtu anapoamka asubuhi anawaza, gari zangu 10, moja imeelekea Mpanda, moja imeelekea Sirari kule Mara, moja imeenda Tanga. Alafu anapigiwa simu, anaona habari gari moja imekamatwa na polisi.
Na polisi.
Huyu mtu anaanza kuwaza, I see, hajakaa sawa, anaambia kule Dar es Salaam bana, kazini kwako kuna 1 2 3. Unajua mwanadamu amepewa ufahamu si wa kupitiliza. Ufahamu huwezi ukaugawa mara mbili, kwamba ugawe kuwaza sana huku, ugawe sana kuwaza huku, utajikuta sehemu moja ameegemea sana, na katika kule kuegemea itapelekea sehemu moja apasahau.
Yaani watumishi wa Mungu mnatuombea tubarikiwe na mnatuombea mafanikio. Sasa hauoni kwamba tukifanikiwa tutaacha KUMTEGEMEA Mungu na kuenenda kwa akili zetu?
Hapana. Acha ukiangalia kufanikiwa kumeanza mapema sana, mapema mno. Ndugu zetu akina Sulemani, acha akina Sulemani, njoo kwa akina Ibrahimu, njoo kwa akina Isaka. Hii issue ni kwamba nadhani hapa tukiweka kwamba ni ukiomba hekima, niseme hilo, katika kumtegemea Mungu, moja ya vitu ambavyo vinaweza kukusaidia sana usonge mbele ni hekima. Kwa Baba, ninahitaji hekima kucontrol hivi vitu ulivyopeana kwangu.
Ila mimi nikiangalia kwenye Biblia niliona kwamba pale nikiangalia Lazaro na yule tajiri kwamba yule tajiri alikuwa na fedha lakini alishindwa kumtegemea Mungu, lakini maskini aliweza kumtegemea Mungu. Au tuseme tu Lazaro alipata fedha kutokana na kwamba alikuwa anaishi maisha ya magumu. Hata hiyo nafasi ya kukufuru Mungu hapati.
Iko hivi, asante ndugu mtangazaji. Unajua katika maisha asili huwa napenda kuongelea hari. Lazaro alikuwa na hari ya uchaji wa Mungu toka alipozaliwa, toka tumboni mwa mama yake, ile hari. Unajua hali huwa ni tofauti na mali. Hali inatengeneza mali, but mali haiwezi ikatengeneza nini? Hali. Yule tajiri toka mfumo wa maisha yake alikuwa na dharau tu. Issue sio mali, issue ni tabia yake. Lazaro alikuwa na tabia ya uchaji wa Mungu. Unaweza kuta tu mtu yuko na changamoto ya maisha, maisha ni magumu na anadharau kweli, na anataka kurudisha neno baya kwa sababu hivi huyu anarudisha hivi kwa mfumo wa maisha haya kweli? Unajua ile ni hali alionayo.
Na sasa mchungaji, ni vitu gani tunatakiwa tufanye ili kuenenda basi katika ile njia ambayo ni ya kumtegemea Mungu? Tufanye nini ili tuweze kusimama katika hii mada kumtegemea Mungu kila uendako?
Okay. Nadhani cha kufanya pale, moja ya vitu unajua watu wengine na mtazamo, moja ya mtazamo ambao utakuwa uingie nao ili umtegemee Mungu, jua ya kuwa ulikuja duniani na duniani utaondoka. Ulikuja duniani na duniani utaondoka, na kuna watu walikuweko duniani na hao watu haukuwakuta. Hii inaweza kukupa kwamba hivi baada ya hapa mimi naelekea wapi? Baada ya hayo masifa wanayopeana kwangu, baada ya hizi shangwe wanazonishangilia, baada ya hizi kelele wanazonizomea, ni wapi nitakuwa siku ile mimi nimepumzika? Hawa watu wananiangalia tu aidha kwa jeneza au aidha kwa kusema ndio kaburi la mtu fulani lile. Hii ni mtazamo kwamba tufanye nini? Tujue ya kuwa tutaondoka, na kama tukijua hilo tutakuwa na hamasa ya kusoma kitabu kitakatifu. Kinatueleza nini? Kinasema nini? Tufanye nini siku za uhai wetu hapa duniani?
Haya, mtazamaji, unaweza ukaendelea kututumia ujumbe wako kupitia namba ambazo unaziona juu ya runinga yako.
Na sisi tutausoma mara utakapotufikia hapa. Tunajadiliana na ni kwa jinsi gani ambavyo mtu anaweza akamtegemea Mungu katika kila aendako. Sasa tunaweza kumtegemea Mungu katika kila uendako, ama kumtegemea Mungu kila uendako, katika kila jambo ambalo unalifanya katika maisha yako, unalifanya hapa duniani. Sasa unatakiwa umtegemee Mungu. Lakini tunaona kuna watu wengine ambao wanatumia akili zao, japo Biblia inasema usitumie akili zako. Wanatumia akili zao, wanamsahau Mungu. Tumezungumzia tu kwa upande wa matajiri, lakini pia hata kwa upande wa masikini pia, na kwa upande wa watu wa kawaida tu, sio tajiri sio maskini. Kuna wakati ambapo wanakuta anaenda katika njia ambazo sio sahihi. Unakuta mtu anaambiwa ili aweze kupata utajiri, ni maskini. Sasa turudi kwa maskini, lazima lesi aende kwa mganga, atoe kafara, afanye hiki afanye kile. Hawa ni masikini. Sasa turudi kwa sisi hawa watu wengine ambao tunasema ni wa ngazi za chini.
Okay. Asante ndugu mtangazaji. Na kama kuko na shida ni kitu kukitoa chini kutaka kipande juu. Hapa ndipo napo kuna changamoto kubwa sana. Unajua mtu aliyoko chini, mtu wa maisha ya chini anatamani amfikie yule aliyoko juu pale.
Na ndio juu.
Sasa namna ya kutoka, ndugu mtangazaji, mimi nimekimbia riadha, ni mwanariadha, umeona? Sasa unapokuwa kaa tayari, ile namna ya kaa tayari kabla ile ngoma au filimbi haijafanyaje, haijapigwa.
Haijapigwa.
Sasa ile purukushani ya pale inaanza kukuandalia kwamba nitafika au sitafanyaje, au sitafika.
Sitofika.
Sasa katika maisha ya mwanadamu pale anapoamua kutoka chini, inategemea anaowatazama mbeleni walioko ni akina nani na wanamvuta kwa njia gani. Kama huyu aliyoko chini ataanza kusoma kitabu kitakatifu, kitamwambia bana, Mungu ni Mungu wa hatua. Nilianza hivi, sasa niko hivi, sasa naelekea hivi. Huyu mtu utamuona mbele, kwanza atakuwa na mtazamo chanya kwamba ni kweli niko hivi, lakini Mungu wangu ni Mungu wa makubaliano. Ameniahidi nitakuwa hivi. Atafanya kazi kwa bidii, atamtanguliza Mwenyezi Mungu, atajaribu kushirikiana na watu mbalimbali. Tunaona katika mtazamo wa maisha chanya ya uchaji wa Mungu. Lakini pale pale, ndugu mtangazaji, kama huyu mtu watu wanaohusiana naye watakuwa ni upande mwingine wanaoamini nini? Imani fulani nje na Mungu. Huyu mtu hata kama ungemshikilia, jiandae kumshuhudia kesho, amedondoka.
Watumishi wa Mungu wana nafasi gani sasa kuhakikisha kwamba mtu kila anachokifanya anafanya katika hayo mazingira ya kumtegemea Mungu?
Watumishi wa Mungu wako na kazi ya kuombea. Mtumishi wa Mungu licha tu ya kwamba ataelekeza watu kwamba 1, 2, 3, lakini ni jukumu la mtumishi wa Mungu, kwa sababu haya mambo hayaanzii ulimwengu wa mwili, yanaanzia ulimwengu wa roho. Chochote unachokiona kinatokea kwa ulimwengu wa mwili, asili yake ni ulimwengu wa roho. Ndio maana watumishi wa Mungu wanatakiwa wajikite kumsihi Mungu kwa ajili ya watu wanaowaongoza.
Mapito inaweza ikawa na chanzo cha mtu kuto kumtegemea Mungu katika shughuli zake. Mapito ya kwenye dunia.
Mapito pale huwa tuna mambo mawili. Nadhani pale mimi niseme, ndugu mtangazaji, mapito yanamuimarisha mtu, lakini magumu yanamwangusha mtu. Nitolee tu mfano huu. Tulipokuwa shule ulikuwa unachapwa viboko, unachapwa na kesho unakuja shuleni. Ni mapito, lakini magumu. Mfano nitolee kwamba unakuta mtoto amepata ujauzito, binti labda alikuwa form 3, anapata ujauzito pale, badala ya kwamba waambie wazazi wake, anaamua kutoroka. Hiyo nao ni kesi nyingine. Unaona kwamba magumu yanapelekea mtu kutengeneza kosa na kuongeza kosa. Ni magumu, ndio wasema mapito. Kwa kuwa ni mpito tu ule, utakuta mtu unaona Ayubu katika mapito ilimjenga, hakuwahi kumsahau nani?
Mungu.
Mungu. Lakini magumu yanapotokea, unaanza kuona tokea sehemu ni giza, giza. Na bahati mbaya unaokutana nao wakupe nini?
Ushauri. Na wenyewe ndio wanakukimbiza kuelekea kabisa gizani.
Ushauri. Mm.
Umeona?
Wanakusindikiza huko.
Wanakusindikiza, ya nilikuwa nimechelewa.
Mm.
Tena mimi bana, kuna mtu mmoja alinisaidia. Nashangaa wewe nilikwambiaga mapema, lakini ukajiweka na ule ujuaji wa mambo yako.
Mm. Yeah, ukazidisha imani yako. Haya, kiko wapi?
Ehe. Sasa kiko wapi? Unaona sisi hapa hujakaa sawa, labda kama amekutana sasa bana, mpe supu huyo ya shilingi 5,000 huyo.
Mm. Mm.
Sasa unaanza kuangalia, lakini huyu mtu si nilikuwa naye darasa la 7.
Mm.
Lakini kweli huyu mtu si, na ukiangalia yuko na ameendelea kweli kwa kuangalia kwa macho.
Tena mi wakati naenda kusoma kuelekea form 1 yeye akaishia pale pale.
Ehe, kwamba bana huyu alishia tu hapa, mimi tumeenda form 6, huyu mtu mimi namuona hapa, lakini leo kapiga hatua.
Mm.
Ndio maana ndugu mtangazaji, nadhani huwa ni vizuri kwanza kujua mimi Mungu ameniita duniani kufanya nini, kwa sababu unaweza kukimbilia mtu huwezi jua.
Mm. Mm.
Unajua Mungu anamwangalia kila mtu na kila mtu amemwekea sehemu yake.
Mtumishi wa Mungu, hebu nikupe dakika 5 sasa moja kwa moja utufundishe vizuri namna ya kumtegemea Mungu.
Asante.
Nikupe dakika angalau 5 utuelekeze vizuri sasa, tupite hatua gani, tufanye nini, maandiko yanasemaje kuhusiana na swala hili.
Asante. Ndugu mtazamaji unatutazama mahali hapa, hebu nikukaribishe tena kwa ajili ya hili neno asubuhi unapoelekea kanisani, unaelekea huko, najua nawe wafurahi kwa kipindi hiki. Ndugu mtazamaji, maisha ya mwanadamu yalianzishwa na Mungu. Maisha ya mwanadamu yalitengenezwa na Mungu. Maisha ya mwanadamu ni uhalisia kutoka kwa Mungu. Mwenye nguvu na ufunguo, mwenye nguvu na ufunguo ni Mungu mwenyewe. Mwenye nguvu na ufunguo wa kukufanya uwe nani hapa duniani, wa kukufanya uwe nani hapa duniani ni Mungu mwenyewe. Twende tukakitazame kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 26, tuone maandiko yanasema nini, nami nitakwambia. Mungu akasema, na tumfanyie mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Hapa unajua, mimi sikupiga kula kuja duniani, wewe haukupiga kula kuja duniani, ulisababishwa, na aliyesababisha ni Mungu. Aliye na direction ya maisha yako ni Mungu.
Mm.
Tujitahidi uwapo maofisini, uwapo kwa biashara, kumtanguliza Mungu. Anajua faida utakayoipata kwa siku, na anajua hata losi ikitokea utakayoipata kwa siku.
Mm.
Yeye ni mwanzo na tena ni mwisho. Jitahidi. Nimekuwa nikikutana na changamoto nyingi, ndugu zangu, niwaambie, wakati mwingine unakuta umeenda kwa ofisi, wanaanza watu kukusifia, ile sifa inakuumiza, mwisho wa siku inakuletea madhara. Usiwahi tumainia vyeti ulivyovipata kule university. Jaribu kujua kuwa Mungu ndiyo aliyekutambulisha, na ndiye Mungu anaweza sababisha asikutambulishe. Maisha haya unaweza ukanielewa nachokiongelea. Kwa kufikiria unaweza tu ukanielewa nachokiongelea. Hatukujileta duniani, tuliletwa duniani. Hatutajitoa duniani, tutatolewa duniani. Ni kweli uko na maisha ya chini, Mungu anayakubali na mpango wa kukufanya kuwa mtu wa aina fulani, na ni upendo wake wa Mungu. Uko na mazingira unadhani kuwa aidha uko na watu wengi, ukisema wanakuogopa. Mimi nikwambie my friend, wanakudanganya.
Mm.
Haki ya nani? Wanakudanganya. Wengine wanakuogopa kwa hiyo pesa kidogo ulionayo.
Mm.
Ukipeana shilingi 5,000 kwao wanasema yani mimi nakukubali kweli. Si kweli.
Mm.
Mimi nikwambie si kweli.
Mm.
Mungu akidrop kale ka ufunguo kake, watakuangalia, si huyu alikuwa anajiwekaweka na hivyo 200 vyake, yuko wapi sasa hivi?
Vimepotea. Mm.
Alikuwa anatutambia hapa mtaani. Na wakati walikuja wakakwambia kijana wangu anahitaji aende shule, na ukapeana hiyo pesa.
Mm. Mm.
Lakini jitahidi, jitahidi. Hii dunia nikwambie, mwaka 1920 hata hapa Mwanza kulikuwa na watu nao walikuwa na sifa tu, walikuwa maarufu.
Mm.
Ndugu zetu akina Kinjekitile Ngwale, laiti ungekutana nao wakati wa ujana wao, ungesema nao walitamba kwa hii dunia.
Mm.
Sasa ni kusii mimi kabisa, yani kwa huruma zake Mwenyezi Mungu, ni kusii Kiburi isiwahi panda, dharau isiwahi panda. Wakati mwingine kitu ajisahau wanadamu, lakini sema tu Mungu, hapa nimepitiwa, nirudishe mwanzo, nianze na wewe Mungu. Ni kweli kuna sehemu kama mwanadamu mimi nimejikwaa. Hata leo unapoelekea kwa kanisa leo hii asubuhi napoongea na wewe, unajua kabisa ukweli kuna madaraka fulani yalinidanganya. Mungu, wewe ndio ulisababisha mimi kuweko hapa. Nifundishe, nijalie hekima siku zangu zote za hapa duniani, nijalie hekima. Unajua, nataka nikwambie ndugu mtazamaji, kilichomfanya Daudi Mungu ampende sana ilikuwa ni namna Daudi alivyojua kuwa alikuwa akijua ameteleza. Daudi aliwahi mbele za Mungu. Daudi alipokuwa akijua kwamba lakini hapa sijaenda sawa, Daudi kitu kilichombeba ni ile kujishusha. Daudi kilichombeba ni ile kujishusha. Na tamani sana hata ndani ya taifa langu Tanzania kuwekwa hata na viongozi wanaweza kujishusha, kuwekwa hata na wafanyabiashara wanaweza kujishusha, kuwekwa hata watumishi wa Mungu. Na hii nayo imekuwa ni changamoto ndogo. Unajua mimi nilisoma chuo fulani, unavyoongea hapa nina nini ni kweli ina faida yake, lakini jaribu sana kumsihi Mungu, jaribu sana kumkaribisha Mungu juu ya maisha yako. Mwambie Baba, nisaidie, mimi mwenyewe siwezi. Leo naenda kanisani, nako kanisani Baba naomba ukanisaidie. Baba saidia watoto wangu wasiingie majaribuni. Nadhani mambo kama haya, ndugu watazamaji, yanaweza kutusababisha tukutane na Mungu katika safari za maisha yetu ya hapa duniani.
Haya, mtumishi wa Mungu, ngoja nisome kwanza ujumbe alafu tutarejea tena hapa kuendelea. Katika ujumbe nasema, Bwana Yesu asifiwe, naomba kusaidiwa pale maandiko yaliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Alikuwa akijadili na akina nani? Yesu. Mungu pale ambapo sasa anamuumba binadamu wa kwanza.
So.
Anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, na muumba Adamu pale. Nauliza alikuwa anajadili na nani?
Okay, asante ndugu mtangazaji na asante hata kwa muuliza swali. Mungu amegawanyika katika nafsi tatu. Najua hata ndugu aliyeuliza swali hilo analifahamu. Amegawanyika katika nafsi tatu, lakini ni Mungu yule yule yule.
Tatu. Yule.
Nafsi inakuja ya kwanza, kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Na kipi sasa kinaleta hii? Akasema hilo neno. Mungu Baba hutofautisha matukio kulingana na utendaji kazi. Mfano niseme hivi, nifafanue tu pale, nadhani atanielewa vizuri kwamba mimi ni baba wa familia. Natolea mfano. Ninapokuwa kazini kwangu wananiita eza Mwalimu Ezekieli. Ninaporudi nyumbani naitwa baba fulani.
Baba.
Umeona? Ninaporudi kwa wazazi wangu naitwa Ezekieli. Asili ya Ezekieli inabaki pale pale pale, lakini kutokana na mazingira, nikiwa kwa mke wangu hawezi kuniita Ezekieli.
Pale. Ezekiel.
Na kuna maisha nayafanya kama baba wa nini?
Wa familia.
Wa familia. Ninapokuwa kazini kwangu ninaitwa mwalimu fulani, asili inabaki pale Ezekieli. Sasa swali lake nalisema kwamba Mungu alizungumza katika Utatu Mtakatifu.
Mtakatifu.
Asante.
Nawapata sana mchungaji na mtangazaji, mbarikiwe. Watu wamesahau Mungu. Ni Hosea, akanukuu kitabu cha Hosea sura ile ya 4 mstari wa 6. Anaitwa mchungaji Goshen Segesa kutoka Kahama. Asante sana na Mungu akubariki sana. Lakini ujumbe mwingine anasema Gibson Golodian kutoka Kagera anasema swali langu kwamba Mungu anasema nini kuhusu dini, ili tutakujibu kwa wakati mwingine, ili tutakujibu. Ngoja tumalizie kwanza ujumbe huu hapa. Neno la Mungu linatuagiza tusichonge. Haya, hili swali lako pia lingine nalo nitakujibu, nitampa mchungaji atakujibu, atakutafuta. Kumtegemea Mungu lazima kwanza umjue Mungu kuwa nani, pia uwe mwombaji. Anaitwa Renatus Kaguo kutoka Mbeya. Ni kweli unatakiwa umjue kwanza Mungu ni nani ndio uanze kumtegemea.
Kumtegemea Mungu duniani ni kitu cha maana sana. Kila tutendalo katika maisha yetu yanayompendeza Mungu tumtegemee. Hajasema ni nani. Ila mwingine anaitwa Elisha Samuel wa Kalenge, Kigoma, yuko Dar es Salaam. Anasema haya, asaidie kitabu cha Mathayo 7:7 na Galatia 5:6. Tutakuja kuiangalia baadaye hapo kama muda utakuwa unatutosha. Kumtegemea Mungu mimi naona ni hali ya kuyakabidhi maisha yako yaongozwe na Mungu, na ni kweli kuna faida unapitia changamoto fulani, ila ukimtegemea Mungu unavuka. Ubarikiwe. Anasema kwa nini? Haya, asante. Anasema kumtegemea Mungu kuna faida kubwa sana. Ayubu 1. Watu ambao walimtegemea Mungu, moja ni Ayubu, 2 Sulemani, 3 Yohana Mbatizaji, Shadrach, Meshach na Abednego, Daniel katika kutafasiri ndoto ya mfalme Nebukadnezar. Anasema ni Zakaria Zablon kutoka Makambako, Njombe. Nisome jumbe mbili maana muda umetuishia. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Grace, nipo Itigi. Asante sana, mada nzuri, nimewaelewa. Kumtegemea Mungu kwa kweli haijalishi unapitia changamoto yoyote, maana neno linasema kwa kweli umetumia zile herufi ambazo ni ngumu kwangu kuzisoma, X sijui nini, mimi sijazielewa. Utanisaidia kwa baadaye. Mchungaji Ezekiel, muda na wenyewe naona unatutupa mkono kweli. Nini ambacho unamwacha nacho mtazamaji kwa siku hii ya leo katika swala la kumtegemea Mungu?
Kitu ambacho na mwacha nacho mtazamaji kwa siku hii ya leo kwa habari ya kumtegemea Mungu ni kuelewa kuwa tuko nyakati ambazo sio rafiki, na kama ni nyakati ambazo sio rafiki, tunahitaji sana kumsihi Roho Mtakatifu awe mwalimu wa maisha yetu, lakini vile vile tuwe watu wa kushuka ili tuyapate yaliyo juu. Kushuka mojawapo ni kukubali kuelekezwa wakati mwingine. Unajua tuko kizazi ambacho kila mtu anajua. Kwa mimi namuomba ndugu mtazamaji awe ni mtu anayejua kushuka, ambapo hapafahamu ajitahidi kumwambia fulani, nahitaji hiki unielekeze, hiki sikielewi. Nadhani ni kitu hata waliofanikiwa kwa maisha tu ya kawaida ni watu ambao pale ambapo hawakuelewa waliuliza.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa kushirikiana nasi kwa siku ya leo katika somo hili la kumtegemea Mungu. Naamini mtazamaji wetu kuna kitu ambacho amejifunza na kuna kitu ambacho amekipata kwa asubuhi ya leo, na iwapo akikifanyia kazi basi atakuwa amevuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Karibu sana kwa wakati mwingine. Mungu akubariki sana.
Asante sana. Asante sana.
Mtazamaji, tulikuwa na mchungaji Ezekiel Charles kutoka Church of God ambaye alikuwa anatuelekeza kuhusiana na namna ya kumtegemea Mungu katika kila uendako. Nini ambacho unatakiwa ufanye, basi tumeelekezwa hapa. Na wewe mtazamaji wangu usisite kuendelea kumtegemea Mungu kwa sababu hakuna kitu ambacho utafanikiwa katika hii dunia bila kumtegemea Mungu. Na hivyo ambavyo unavifanya unaweza ukaviona umefanikiwa kwa mapema sana, lakini na vyenyewe vikapuputika kwa mapema sana. Lakini ukimtegemea Mungu ambaye ni uzima wa milele, anakuambia niko ambaye niko, yeye yuko milele, ni Alfa ni Omega. Wewe hauta, katika kile ambacho utakipata katika njia ya Mungu hakitaondoka, kwa sababu Mungu anaendelea kuviuisha, anaendelea kuviongeza. Naitwa Grace Mbise, Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia kipindi hiki, lakini pia endelea kuifuatilia na kuitazama Star TV kwa siku hii ya leo. Kwa heri, nikutakie tu Jumapili njema.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili